Wasafi Festival ambayo ilianza kwa kishindo sana hapa nchini Tanzania kwa kuanzia kule Mtwara katika uwanja wa Nangwanda, sijaona pale wakapiga bonge moja la show vijana wa WCB, vijana wa kutoka WCB pamoja na watu wote ama wasanii wote ambao walikuwa wako katika show hiyo hapo, wakaenda kuonyesha kinoma noma, na baada ya hapo wakaelekea pale mji kasoro bahari Morogoro, then wakaenda katika mikoa kadhaa, alafu mwisho wa siku ikawa kama vile imepotea fulani hivi, watu hatujui kitu gani kinachoendelea na ratiba imekaeje baada ya kumaliza ile show yao ya Zanzibar. Umeona bwana Diamond Platnumz ametanabaisha kwamba weekend hii hapa wanaenda kupiga show katika mji mmoja kule Muscat kule nchini Oman. Umeona bwana, wanaenda kupiga show kule ikiwa ni special edition ya Wasafi Festival. Umeona bwana, kuendelea kutoa taarifa zote kuhusiana na show za Wasafi za hapa Tanzania zinaendaje ama nini na nini kitakachoendelea kutokana na show hizo hapo kusimama kwa muda mrefu, lakini ametanabaisha tu kwamba ni special edition ya show ya Wasafi Festival ambayo inaenda kufanyika kule Oman. Ametanabaisha hayo hapo akiwa yuko airport akiwa anaelekea huko Muscat, akiwa yuko yeye Mbosso mama yake pamoja na meneja wake pamoja na dada yake Queen Darleen ambaye pia ni msanii mwenzake katika hilo kundi la WCB. Umeona bwana, show hiyo hapo inatarajiwa kuwa ni moja kati ya show zitakazobamba sana sana sana, na tetesi za chini chini zinasemekana kwamba Diamond Platnumz ameamua kupeleka show hiyo hapo baada ya kupata mwaliko kutoka kwa mmoja kati ya matajiri ambao wanaishi kule Muscat, ambao ameomba Wasafi Festival iende kule at least ikachangamshe mji kutokana na mambo fulani fulani hivi, joto limekuwa kali sana na vitu vingine kama hivyo. Hebu nipe mawazo yako kuhusiana na show hii hapa ya Wasafi Festival. Nadhani ndio kibongo bongo ndio imeishia hapo, ilikuwa nguvu ya soda ama ni nini? Kwa sababu hatuoni ratiba ya kitu gani kinachoendelea ama ni lini na sehemu gani ambapo show inapigwa next. Tunaona tu hizi hapa za kushtukiza kwamba ni Muscat ama ni wapi. Nipe mawazo yako hapo chini kwenye ukurasa wangu wa maoni.